Siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakupa fursa kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu, lengo likiwa ni kupambana na adui maradhi. Fuatana nami Dafrosa Prosper uweze kufahamu ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Leo hii ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER tunazungumzia mguu kifundo, kwa kitaalamu unaitwa club foot. Huu ni ugonjwa ambao unawapata watoto wachanga mara tu baada ya kuzaliwa. Unakuta mtoto unyayo wake umepinda kwa kuelekea ndani, anakuwa tofauti na watoto wengine ambao wako kawaida. Kwa kuzungumzia mada hii, ninaye hapa daktari bingwa wa mifupa kutoka hospitali ya CCBRT ambayo iko Msasani, Dar es Salaam, Dr. Hilda Mlai. Lakini kabla ya kufunza daktari, twende tukazungumze na wazazi hawa ambao wao wamekuja katika kliniki hii ya CCBRT kutibu watoto wao ambao wana shida ya mguu kifundo. Watuambie waliwezaje kugundua kuwa watoto wao na shida hii ya mguu kifundo, lakini pia toka walipofika na mpaka sasa maendeleo yakoje.
Niligundua kuwa mtoto wangu ana mguu kifundo baada ya kumvua nguo na kumuogesha. Baada ya kutoka hospitali akiwa na siku 3. Hatua ya kwanza nilimshirikisha babake kwanza. Baada ya kufika hospitali, hatua ya kwanza akafungwa piopio la wiki moja. Baada ya hapo tukawekewa tarehe nyingine tukarudi, akawa anafungwa kila baada ya wiki. Hatua ya pili akafanyiwa upasuaji mdogo, akavishwa tena piopio la wiki 3. Kisha ya hapo tukaja baada ya wiki 3 akapewa viatu maalum kwa ajili ya kuvaa usiku na mchana. Baada ya kuvua viatu, tulipewa viatu vya miezi 3 ambavyo anavaa usiku na mchana. Akapewa viatu vya usiku tupu mpaka papa alipofikia sasa.
Niligundua baada ya kuja hospitali hapa CCBRT kwa sababu tulikuwa tuna kliniki ya shingo, kwa sababu mtoto ana shida pia ya shingo. Kwa hiyo daktari baada ya kumwangalia mtoto miguu akasema pia kuna hiyo shida ya mguu kifundo. Kulingana na yeye alivyotuelewesha, tukaonana na madaktari wakamuona, wakatuambia nini kinachotakiwa kufanyika, tukaendelea na huo utaratibu ambao madaktari wametuelewesha. Alikuwa na miezi kama 8 hivi nadhani, kuja 9 hivi. Matibabu yake kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza pia amefungwa ogo, tunasema kidogo kuna uafadhali, kwa sababu sasa hivi hata kama ukisema uchukue mguu ufanye kama unauweka sawa hivi kama madaktari walivyotuelekeza mara ya kwanza, anakuwa halii sana kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kama misuli imeshaanza kuzoea kidogo. Nadhani baba wenzangu wanatakiwa waelimike, kwa sababu hizi ni changamoto, na ukiangalia mtoto ni wa kwenu wote, baba pamoja na mama. Kwa hiyo kwenye kila changamoto inabidi wote muwajibike. Kwa hiyo wajifunze kupitia hilo, lakini pia tuondoe hiyo dhana ya kusema kila kitu anafanya mama. Leo mtoto anaumwa na nini, kliniki anaenda mama. Hapana. Mimi toka mwanzo, toka siku ya kwanza nakuja mwenyewe. Yaani kila tarehe ya kliniki lazima nije. Hata kama anakuja alafu naenda kwenye majukumu yangu, lakini lazima pia wanapotoka niwapitie, kwa sababu nina usafiri, niwabebe niwarudishe nyumbani. Ndio kitu huwa nafanya.
Tumetaka kuzungumza na wazazi ambao wana watoto wenye shida hii ya mguu kifundo. Sasa ni wasaa wa daktari. Huyu hapa daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa kutoka hospitali ya CCBRT ambayo iko Msasani, Dar es Salaam, Hilda Mlai.
Mguu kifundo ni tatizo ambalo mtoto anazaliwa nalo, ambapo mguu wa mtoto unakuwa umegeukia ndani na chini kama hii modo yetu inavyoonyesha. Mguu wa mtoto unakuwa umegeukia hivi, kwamba umegeukia ndani na chini. Mfano mzuri, mtoto akianza kutembea anakuwa anatembelea sehemu ya juu ya mguu kama hakutibiwa. Chanzo cha mguu kifundo mpaka sasa hivi tafiti bado zinaendelea kufanyika, haijagundulika chanzo kikubwa cha mguu kifundo ni nini.
Kama nilivyosema awali, tafiti zinaendelea kufanyika, lakini tunaweza kuhusisha mguu kifundo na matatizo mengine mbalimbali kama kichwa kikubwa au mgongo wazi. Pia hivyo vinaweza kupelekea mtoto ambaye ana shida hiyo kuzaliwa na mguu kifundo, lakini chanzo kikubwa ama sababu kubwa ya mtoto kuzaliwa na mguu kifundo bado haijagundulika. Na waathirika wa tatizo hili ni watoto wote, lakini tafiti zinasema watoto wa kiume wanaathirika zaidi kulinganisha na watoto wa kike kwa ratio ya 2 to 1, kwamba katika vizazi tuseme 10 ambao watoto wamezaliwa na mguu kifundo, labda 8 watazaliwa na mguu kifundo ni wa kiume, wawili watakuwa ni wa kike. Kwa watoto wa kiume wanaathirika zaidi kulinganisha na watoto wa kike. Mtoto mwenye mguu kifundo mguu wake unakuwa umeelekea chini na ndani kwa namna hii. Na huyu mtoto anaweza akagundulika na mguu kifundo pale tu mama anapojifungua. Mkunga ama anayemsaidia mama kujifungua anaweza akamgundua huyu mtoto kwamba amezaliwa na mguu kifundo na kuwapa taarifa wazazi wa huyu mtoto. Au mama anapokuwa anamuogesha mtoto au kumkagua nyumbani, anaweza kugundua mguu wa mwanae umepinda na kutafuta sehemu ambayo matibabu haya ya mguu kifundo yanatolewa. Matibabu ya mguu kifundo tunafunga hogo ama POP. Mtoto anakuja mguu wake umegeukia chini na ndani hivi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kupeleka huu mguu kwa kutumia hogo urudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mtoto anapofika mara ya kwanza hivi, tunaanza kufunga hogo kurekebisha mguu kwenda nje namna hii. Kama tukiangalia kuna modo nyingine, hii ni mtoto anapokuja mara ya kwanza na mguu kifundo. Lakini tukiangalia mguu huu, huyu mtoto anapokuja mara ya tatu, mguu wake baada ya kutoa lile hogo la mara ya tatu, mguu unakuwa unafanana hivi. Kwa hiyo tunafunga hogo kila baada ya siku 7 kwa wiki 4 mpaka 6 mpaka mguu utakaponyoka kabisa. Baada ya hapo kuna msuli kamba nyuma ya mguu wa mtoto ambao msuli kamba unakuwa ni mfupi. Kwa hiyo tunafanya operation ndogo kwenye huo msuli kamba. Baada ya hapo tunafunga hiyo POP kwa wiki 3, mguu ukiwa tunasema tunafanya maximum dorsiflexion, mguu ukiwa umeelekea juu kabisa, ili tukitoa hiyo POP ya wiki 3 baada ya kufanyiwa mtoto operation ndogo, mtoto aweze kukanyaga vizuri kama watoto ambao wamezaliwa hawana mguu kifundo. Mara nyingi sisi CCBRT tunaanza pale tu mtoto kitovu chake kikiwa kimeshakauka. Kwa mara nyingi tunaanza mtoto akiwa na wiki 2. Nasema mtoto akianza matibabu mapema inamsaidia mtoto kukua vizuri, yani ule ukuaji wake kuwa sawa anapofikia hatua ya kutambaa au hatua ya kutembea, kulinganisha na pale mtoto ambapo anachelewa kuanza matibabu. Tukisema labda mtoto ameanza matibabu akiwa ameshaanza kutembea, tunapofunga POP itakuwa inamkosesha uhuru mtoto ule wa kutembea kama alivyokuwa anatembea, kwa sababu lazima tuwe tunakunja goti tunapofunga hii POP kurekebisha mguu kifundo. Matibabu ya mtoto ambaye anaanza akiwa anatambaa anatembea anakuwa rahisi zaidi kulinganisha na yule mtoto ameshaanza kutembea au kucheza. Elimu kwa jamii yetu zaidi kuhusiana na hii tatizo, kwa sababu tafiti zinasema watoto wanaozaliwa na mguu kifundo Tanzania takriban kama 2000 hivi kwa mwaka, na sisi CCBRT tunaona wagonjwa takriban kama 400 kwa mwaka. Kwa hiyo tuna gap bado, kuna watoto ambao bado wanazaliwa na wanaishi na mguu kifundo hawapati matibabu huko nje. Kwa hiyo naona elimu, serikali ijikite kutoa elimu, na sisi watu wa huduma pia tuwaelimishe sana jamii yetu kuhusiana na mguu kifundo, ili hao wazazi waweze kujua kuhusiana na mguu kifundo na wapi matibabu ya mguu kifundo yanatolewa na muda gani ambao wanaweza wakaanza matibabu ya huo mguu kifundo. Kama nilivyosema awali, tunaanza kufunga POP kila baada ya siku 7 tunaitoa POP, huku tukiwa tunarekebisha mguu taratibu. Baada ya wiki 4, namaanisha POP 4 mpaka 6, mguu unakuwa umekaa sawa. Kwa hiyo tunafanya hiyo operation ndogo. Tukifanya operation ndogo tunafunga tena POP au hogo ambalo anakaa nalo kwa muda wa wiki 3. Tukilitoa hilo hogo sasa la wiki 3, ndo mtoto anapewa hichi kiatu maalum. Hicho kiatu kinafanana hivi. Hichi kiatu maalum anavaa usiku na mchana kwa miezi 3 ya kwanza. Mama anamvua mtoto kiatu sana, anamuogesha tu. Baada ya ile miezi 3 ya kwanza anakivaa hichi kiatu usiku au akilala mchana mpaka anapofikisha miaka 5.
Ikifikisha miaka hii miguu ina tabia ya kurudi, tunasema inarudi. Kwamba mama tunapofikia hatua ile ya operation ndogo tukampa kiatu, mama asipomvalisha kiatu kama inavyotakiwa, ile miguu inapinda tena. Sababu kubwa tunasema misuli ya ndani, hii misuli ya ndani ya mguu wa mtoto ni mifupi na imekakamaa, kwa hiyo inavuta hii misuli ya nje kuelekea chini na ndani. Kwa hiyo hii kiatu kinakuwa kina stretch ile misuli ya ndani. Kwa mama anaposhindwa kumvalisha mtoto au anapoacha kumvalisha mtoto kiatu, hii misuli inarudia hali yake ya ufupi. Kwa hiyo inazidi kuvuta mguu kuelekea ndani na nje kwa namna hii. Changamoto sana sana ni uelewa kwenye jamii yetu. Wazazi wengi kwanza, mtoto akishazaliwa na hii shida hawapendi jamii ijue kwamba huyu mtoto amezaliwa na hii shida na anatibiwa sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta wanawaficha sana. Lakini kutokana na jamii zetu ya Kitanzania ilivyo, kuna ambao wengine akifikia hatua ya kiatu wanamvua mtoto kiatu, amvalishi yani. Anaona ameshapona, kwa kama akitoka labda anaenda kwenye shughuli zake, anakiacha kiatu nyumbani, anaenda na mtoto kwenye shughuli zake. Akifanya hivi mtoto anarudi hapa mguu umepinda tena. Kwa hiyo inabidi tuanze tena matibabu upya. Mguu kifundo unatibika. Ni vizuri mama, mkunga, jirani anapomwona mtoto ana shida hii kumtuma sehemu ambayo wanatoa matibabu mguu kifundo au kuja hapa kwetu CCBRT, CCBRT Moshi na CCBRT Dar es Salaam, wote tunatoa matibabu haya ya mguu kifundo kwa watoto wote chini ya umri wa miaka 5 bure.
Katika kuzungumzia mada hii ya club foot ama mguu kifundo, wapo watazamaji ambao walikuwa na maswali wakitaka kufahamu kutoka kwa daktari kwamba endapo tatizo hili la mguu kifundo unaweza kurithi kutoka kwa wazazi wako ama kizazi mpaka kizazi. Lakini pia wapo ambao walitamani kujua ya kuwa endapo labda mikao tofauti tofauti ya mama pindi anapokuwa mjamzito au ufanyaji wa kazi unaweza kupelekea kuzaa mtoto mwenye mguu kifundo, na haya ndio majibu kutoka kwa daktari.
Kurithi linahusishwa pia na mguu kifundo. Nasema labda bibi au babu alikuwaga na mguu kifundo, mwanao anaweza akazaliwa na mguu kifundo, lakini sio lazima familia nzima izaliwe na mguu kifundo. Kati ya watoto watano labda wanaweza kuzaliwa wawili au mmoja, lakini pia mguu kifundo unahusishwa na tatizo la kurithi. Kama kuna mtu kwenye koo alikuwa na mguu kifundo, basi yaweza kupelekea mtoto kwenye ukoo kuzaliwa pia na mguu kifundo. Hapana, hapana. Kukaa kwa mama au kufanya shughuli za kuinama haziwezi kupelekea mtoto kuzaliwa na mguu kifundo. Tafiti zinasema mtoto akifikisha kama wiki 24 hivi, mama akafanyiwa ultrasound, mguu kifundo unaweza ukaonekana mtoto akiwa tumboni kwa kutumia ultrasound. Kiatu kilivyo na hii chuma katikati haruhusiwi kutembea navyo. Akitembea nacho hii chuma inavunjika, kwa hiyo inakuwa hakuna matibabu tunayofanya. Kwa hiyo tunamshauri mama anapomvalisha mtoto kiatu awe makini mtoto asikisimamie au kukitembelea, kwa sababu kama atamvalisha hichi kiatu vibaya mtoto, kuna wengine wanakigeuza, kwa hiyo inaweza kumpelekea mtoto madhara. Kwa hiyo tunawashauri sana, tunakaa nao, tunawaelezea wazazi jinsi ya kumvalisha kiatu na jinsi gani ya kuwa makini pale mtoto ambapo labda alikuwa anatambaa au anatembea, awe makini mtoto asije akajiumiza na hichi kiatu. Mguu kifundo ni nyayo iliyopinda. Nyayo imepinda namna hii. Matege yanatokea kuanzia kwenye goti. Unakuta either goti ya kuanzia kwenye goti mguu umepinda kwa nje au magoti yanagusana kwa ndani. Lakini mguu kifundo ni kwenye nyayo tu, unakuta nyayo imepinda imeelekea chini na ndani.
Ultrasound kimsingi ni mashine ambayo haitumii mionzi, inatumia mionzi ya sauti kutengeneza picha. Kwa hiyo ni salama kabisa kwa mtu yeyote, aidha kwa mama wajawazito au wanaume, hata kwa watoto pia. Na ultrasound inafanya vipimo tofauti tofauti, achilia mbali ambazo tumeizoea kuzifanya tumbo la juu na tumbo la chini au kwa mama wajawazito, lakini pia tunafanya kuangalia mishipa ya damu ya mikono na miguu. Kwa watoto tunaweza tukafanya kuangalia ubongo watoto waliozaliwa, na pia tunaweza tukafanya tunaita interventional ni sonography ambayo inakuwa chini ya ultrasound. Pia tunafanya kutegemeana na daktari atahitaji nini kwetu, tutafanya. Mirija kwenye ultrasound ya wanawake, fallopian tube, kwa experience huwa haionekani, lakini kuto kuonekana kwake kwenye ultrasound tunasema iko sawa, lakini bado sio jibu sahihi zaidi. Ndio maana tuna kipimo ambacho kinafanyika x-ray kinaitwa hysterosalpingography HSG, ambacho pia kule ndo unapata jibu 100%. Ila inapoonekana kama kwetu ina infection au ina shida, inapoonekana tunapata diagnosis kama hysterosalpingo ambayo nasema ni mirija inakuwa imejaa maji, huwa tunaona kwenye ultrasound pia. Lakini kipimo halisi cha ku assess mirija ni HSG kama nilivyosema mara ya kwanza. Vigezo vinakuja kutokana na kipimo daktari alichokuodea na anataka kuona nini. Mfano, anataka kuona tumbo la juu la chakula. Tumbo la juu mara nyingi tunawapa mgonjwa maandalizi asiwe amekula at least masaa 8 asiwe amekula. Kwa nini asiwe amekula? Kwa sababu ultrasound tumbo linapokuwa, mtu anapokuwa amekula, ultrasound huwa ina tumboni inatengeneza gesi. Gesi iliyokuwa tumboni ni adui mkubwa wa ultrasound. Hiyo ni moja. Lakini cha pili ambacho ni muhimu zaidi kwenye kufanya ultrasound, tuna assess mfuko wa nyongo. Mfuko wa nyongo, mtu anapokula mfuko wa nyongo una collapse au ile nyongo inatoka. Kwa maana yake huwezi kuona ndani, na maana yake hutaweza kufanya, na hata ukifanya hutaona vile unavyotakiwa kuona. Kwa hiyo anapokuwa hajala inakuwa ni rahisi kuona. Yes, hiyo ni kwenye tumbo la juu. Kwa tumbo la chini kwa mwanaume tunahitaji awe amebana mkojo, anywe maji abane na mkojo. Akishabana mkojo maana yake kibofu kitatanuka, kwa sababu kibofu cha mkojo ni kama niseme kama baluni. Kwa hiyo likitanuka tunaweza kuassess ile ukuta wake pamoja na tezi dume. Kwa mwanamke the same pia, ambapo pia tunaweza tukaona mfuko wa uzazi pamoja na mayai, ambayo inatusaidia kutofautisha na kuona kile tunachokiona pale. Hiyo ni kwa tumbo la juu na tumbo la chini. Kwa vipimo vingine ambavyo tunasema ni small part au special, ambapo labda mirija ya damu, hizo havihitajiki kuwa na preparation yoyote au maandalizi yoyote. Kwa ni kama walking, mgonjwa akija mnaangalia anachokihitaji, mnaendelea na nani hii. Kwa mama wajawazito, ujauzito unapokuwa mdogo sana, chini ya wiki 12, tunahitaji anywe maji. The same idea kama ya mara ya kwanza kwamba tunahitaji kuona mfuko wa uzazi na mtoto yule pale, lakini kwa sisi Aga Khan tuko advance kidogo, tunatumia transvaginal study. Kuna kifaa ambacho tuna insert kwenye uke ambacho inakuwa kinaonyesha karibu zaidi na mji wa uzazi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kufanya na kuona. Kwa hiyo mama wajawazito wote na gyno cases zikija tunafanyaga under transvaginal study. Kwa hiyo wanakuwa hawapo tena kwenye kunywa maji, wanafanyiwa kipimo cha transvaginal, lakini still inakuwa under daktari anakuwa na memoda, na mgonjwa anapokuja kwetu anakuwa na consent kwamba nini tunachokifanya, na anakuwa willing kufanya na kwa consent yake pia.
Kama ni kesi ya ujauzito ni chini ya wiki 12. Chini ya wiki 12. Baada ya hapo mgonjwa huyo haruhusiwi kufanya transvaginal kama ni mjamzito, lakini kwa sababu pia huwezi kufanya kwa sababu ujauzito ni mkubwa. Hiyo cha kwanza. Cha pili, huwezi kuassess vitu vyote kwa kutumia transvaginal. Yes, kwa sababu kuna vitu vingi, kwa sababu kadri mjauzito unavyokuwa na mji wa uzazi pia unaongezeka. Yes. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo mara nyingi tunafanya ile transabdomen sasa, ile ya kawaida tulizoea. Tunasemaga routine ni mara 3 kwa kila trimester. Kwenye wiki 40 zinagawanywa miezi mitatu mitatu, au miezi 9 zinagawanywa miezi mitatu mitatu, ambapo kuna trimester ya kwanza, trimester ya pili na trimester ya tatu. Kwa kwenye trimester ya kwanza tunachokiassess pale ni kuangalia, je, ujauzito upo ndani, upo nje, na kama upo ndani sawa, upo salama, kuna uhai. Ndio trimester ya kwanza. Trimester ya pili tuna assess mtoto mwenyewe, anomaly scan, kama na kichwa kipo sawa, ubongo umetimia, ana masikio na miguu, organi zake zimetimia, anakuwa vizuri. Hiyo ni ya pili. Trimester ya tatu the same pia, anomaly scan inaendelea kwenye stage hiyo ya tatu, kwamba sawa, amegeuka, ana kilo ngapi, yale maji yanayomzunguka yakoje, placenta ikoje kwa kipindi hicho cha trimester ya tatu, sawa, na vitu vingine. Hiyo ni routine study, lakini daktari wa huyu mama anaweza akahitaji vitu zaidi, ambayo anaweza akahitaji vitu zaidi kama tunaitaga biophysical profile, kuangalia profile ya mtoto anapocheza, kwa wale mama ambao wanasema kwamba hamsikii mwanae amecheza kwa muda mrefu. Labda ametaka Doppler study kuangalia flow ya damu kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, pia tunaangalia, lakini itakuja specific kama daktari ameomba. Kwa hiyo inakuja according to the history of the patient, lakini kama amekuja routine follow up ni tutafanya. So hatusemi idadi ya ultrasound ni 3. Tukisema ni 3 maana yake mtu akishafanya 3 labda ataacha. Hapana, sio kweli. Itategemea kama kuna wengine wanakuwa wana bahati labda ujauzito wake haumsumbui, kuanzia anapata ujauzito mpaka anajifungua, anaweza akafanya ultrasound 3 na kweli akajifungua salama. Lakini unaweza kuta hapa katikati akapata some complication na daktari atahitaji ultrasound, kwa atafanya as inavyokuwa inahitajika. Haya mafuta tunaitaga ni coping gel. Haya ni specific kwa ajili ya ultrasound, au hata ukienda utakuta watu wa echo pia wanatumia pia. Yes. Haya mafuta ni coping gel kati ya mgonjwa wangu na mashine changu, kwa sababu kwa hali ya kawaida tu hii skin iko dry na hapa pako dry. Obviously nikiweka hivi hutaona chochote. Yes. Lakini ukitumia haya utaweka. Utaniuliza kwa nini umetumia haya? Haya yametengenezwa specific kwa ajili ya mashine za ultrasound. Na kama utatumia tofauti na haya, maana yake utadamage mashine yako. Yes, kwa hiyo lazima utatumia haya, au kuna mengine ambayo sometimes unaweza, kuna wengine wanatumia KY gel sometime ambayo si hayatakiwi pia, kwa sababu haya huwa hayagandi kwenye nani hii, kwenye hii tunaita probe, kwenye hii probe yako hayagandi, lakini yale mengine tukitumia yataganda.
Karibu katika kipengele cha huduma ya kwanza, na leo tunaangazia huduma ya kwanza kwa mtu aliyepoteza fahamu au mtu asiyejitambua. Mara nyingi huwa hapumui vizuri. Mtu aliyepoteza fahamu kwa kawaida anaonekana kulala na huwa hashtuki, na hata ukimtikisa wala kumpigia kelele, na hata kifua chake hakipandi wala kushuka, ikimaanisha kuwa hewa haingii wala kutoka. Unatakiwa kufanya ifuatayo ili kumsaidia mtu huyu. Namba 1, omba msaada kutoka kwa watu wengine. Namba 2, mweke majeruhi sehemu ngumu, yani kama kumlaza chini hivi.
Na tatu, anza kushtua mapigo yake ya moyo haraka iwezekanavyo, yani CPR. Namba 4, bonyeza kifua chake mara 30 bila kusimama. Namba 5, mpulizie hewa mdomoni mara 2. Namba 7, endelea kubonyeza kifua chake mara 30 na umpe pumzi mara 2 tu mpaka mtaalamu wa afya aje kukusaidia. Na mwisho, omba msaada kama utakuwa umechoka na hauwezi kuendelea. Na endapo mgonjwa ataamka, mwaishe hospitali kwa matibabu zaidi.
Kufikia hapo kipindi cha MEDICOUNTER hakina la ziada. Leo tulikuwa tunazungumzia swala zima la club foot ama mguu kifundo, tatizo ambalo linawapata watoto wachanga na linagundulika mara tu baada ya mtoto pale anapozaliwa. Hivyo basi, kama nyumbani una mtoto mchanga ama unategemea kupata mtoto hivi karibuni, jaribu kumchunguza mtoto wako akiwa bado mdogo kabisa ili uweze kugundua kama ana shida ya mguu kifundo ama hana. Endapo tena mwanao mguu wake ama unyayo wake umepinda kuelekea ndani na si kawaida, wasiliana na wataalamu wa kituo cha afya ili uweze kupata matibabu kwa haraka zaidi. Nikuacha na dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea pa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Tunaangazia namna ya kumbembeleza mtoto mchanga. Kama mtoto analia, jaribu kuangalia yafuatayo. Mosi, nepi aliyovaa kama iko safi. La pili, kama amekula ama kunyonya na ameshiba vizuri. La tatu, hana tatizo la kiafya. Na nne, kama vyote hivyo viko sawa, jaribu kufanya yafuatayo ili kujaribu kumbembeleza nyamaze. Kwanza, toka nje na mtoto wako kama hali ya hewa inaruhusu. Mabadiliko ya mazingira na kupata hewa safi inaweza ikasaidia akaacha kulia. Unaweza ukajaribu kutembea na kuongea na mtoto wako, maana watoto wanasikia na kuelewa. Unaweza pia ukajaribu kumbembeleza na kumwimbia mtoto wako nyimbo mbalimbali kutasaidia kumfanya anyamaze, au ukaweka sauti zinazojirudia rudia zinazofanana na sauti alizokuwa anazisikia akiwa tumboni. Unaweza pia kumpeleka mtoto wako kwenye chumba chenye ukimya na chenye mwanga hafifu. Jaribu kumnyonyesha au kumpa maziwa. Jaribu kumwogesha na maji ya vuguvugu, kutamfanya ajisikie vizuri. Unaweza kumbeba mgongoni au kifuani na kutembea naye kuzunguka nyumba. Au mweke mtoto wako kwenye kibembea chake kama unacho, na ukisukume mbele na nyuma taratibu, ukipunguza nguvu kadiri unavyomuona analala. Kumbuka kwamba watoto wote ni tofauti. Jitahidi kujua mbinu zipi zinaweza kukusaidia kwa mtoto wako.